Rayvanny yupo kule Burundi na tumeweka story hapa kwa mapokezi ambayo ameyapata. Sasa ameshare video ambayo inamuonyesha akiwa katika mitaa ya huko, alafu na mashabiki wengi kabisa hapa akiwa wapo naye. Unaona kabisa hapa mapokezi ni makubwa ambayo Rayvanny ameyapata akiwa Burundi. Sasa ameshare video hii, alafu kwenye caption kuna kitu amekiandika, nadhani ametoa kutoka moyoni hii. Ameandika, mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Kwa hiyo vilisti vyenu vya Big 3 sijui top nini, sitaki mniweke. I don't need that. Just call me Mr. Global Way. Kwamba yeye sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia anayetokea Tanzania. Kwa hiyo kama mtaweka listi za wasanii bora, sijui top 3 ya wasanii bora au top 5, yeye msimweke, hahitaji. Lakini kwa sasa unaweza kumuita Mr. Global Way kwa sababu yeye ni msanii wa dunia ambaye anatokea Tanzania. Kwa hiyo wale ambao wanaweka listi za wasanii Big 3, Big 5, Vanny Boy hataki kuwekwa huko na mumtoe kabisa. Alafu chini hapa akamaliza kwa kuandika, kama unaipenda nchi yako Burundi, weka bendera nione. Alafu ameweka emoji za bendera ya Burundi. So unaona mapokezi ambayo Rayvanny ameyapata hapa ni makubwa kweli kweli, na ndio maana ameandika kitu kama hicho kwamba yeye sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia anayetokea Tanzania. So right now unaweza kumuita Rayvanny Mr. Global Way. Niambie mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho Vanny Boy ameshare na sisi, na kubwa kabisa endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.
Get in the know, come on and get